Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Afya zetu sisi wa Tanzania zinawategemea sana MSD, kwa sababu tukija kule kwenye vituo tunakutana na mashine au mtambo au kifaa tiba ambacho kitatupima afya zetu, kitapima vipimo vya aina mbalimbali kujua tunakabiliwa na nini katika miili yetu, na baada ya hapo tutakachokwenda kupewa kama matibabu kinatoka kwenu vile vile. Lakini tukipewa kitu ambacho hakiko sawa, maanake tutaathirika zaidi badala ya kupata nafuu au kupona. Kwa hiyo mna mchango mkubwa sana katika afya na uhai wa Watanzania, afya na uhai wa Wanakatavi wote. Na ndio maana katika hili nimeendelea kuomba kwamba tunaomba mambo yenu yaende kwa usahihi zaidi, kwa uimara zaidi na kwa ufanisi zaidi, ili kuweza kuendelea kujenga afya njema kwa wananchi wetu, ili waweze kuendelea na majukumu yao vizuri. Kama unafahamu kwamba unadaiwa katika ngazi yoyote, hakikisha umelipa madeni hayo ili kuwawezesha wenzetu MSD waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi. Maanake kama fedha ziko nje, basi ufanisi unaweza kupungua. Kwa hiyo lipeni madeni mnayodaiwa ili kuweza kuongeza zaidi ufanisi wa utendaji kazi wa MSD. Lakini pia nafahamu kwamba wakati mwingine MSD pia kwa upande wenu mnapata fedha kutoka serikalini kwa ajili ya kuleta bidhaa huku kwetu, na pia kipindi cha nyuma kulikuwa kuna kaucheleweshaji fulani. Basi naomba na nyie mnapokuwa mmelipwa aidha madeni au mnapokuwa mmeletewa fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa hivyo, basi tunaomba mtumie vizuri muda kwa ajili ya kuharakisha kuvileta katika vituo vya kutolea huduma za afya ili viweze kutekeleza kazi na maono ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake wa Tanzania na hasa wananchi wa mkoa wetu wa Katavi. Niwaombe wote kwa ujumla wenu kama sekta kubwa, sekta nyeti ya afya, kuhakikisha kwamba utoaji wa huduma za afya kwa ujumla wake lazima utolewe kwa uadilifu wa hali ya juu, kwa ufanisi na kwa kuzingatia maadili makubwa kabisa ya Kitanzania, lakini maadili ya taaluma zenu. Wale wanaopaswa kuagiza dawa kama wafamasia na wengine katika ngazi zote, hakikisheni mnafanya kazi zenu kwa weledi mkubwa na kwa kutimiza malengo na bila kufanya udanganyifu wa aina yoyote. Kikao hiki kilete manufaa na tuone mabadiliko makubwa katika upatikanaji wa dawa na vifaa, lakini pia katika utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wetu.
Na tumeendelea kufanya uwekezaji na kuboresha upatikanaji wa dawa na kuboresha kuagiza kwa dawa na kuboresha usambazaji, ambapo mpaka sasa hivi ninavyoongea tunaongelea upatikanaji wa dawa wa 70% na tunaendelea kupanda. Kwa hiyo wewe utaona, na nikisema upatikanaji wa dawa wa 70% mlioko kwenye tasnia mnaelewa kwamba tuna bidhaa ashiria zile tunazozipima ambazo nazo zimeboreka mpaka zimefika 382. Kwa hiyo zile 382 tunazozipima ambazo ndio zile bidhaa muhimu kabisa, tunasema mgonjwa akikosa hizi kituoni, maana yake tuna riski ya kupoteza maisha. 382 ambazo ndizo tunasema tukipima sisi leo kwenye store za MSD zinapatikana kwa 70%. Lengo ni kufikia 85% kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo bado juhudi zinaendelea. Tunachomshukuru Mungu ni kwamba bidhaa zote hizo tayari zina mikataba na oda ziko overseas. Kwa hiyo ni kiasi tu cha kuzipokea.
Vituo vya kutolea huduma za afya tunavyohudumia ni pamoja na hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za halmashauri au wilaya, hospitali za mashirika ya dini, hospitali za jeshi, vituo vya afya na zahanati. Tunahudumia jumla ya halmashauri 21 za mkoa za mikoa hiyo mitatu, na tumezigawa katika makundi mawili, yaani kundi A kwa maana ya mkoa wa Kigoma na Katavi, kundi B ni kwa mkoa wa Tabora. Na tunasambaza na kufikisha hadi mlangoni kwa wateja mara 6 kwa mwaka na kukabidhi dawa hizo au vifaa tiba hivyo kwa kamati ya afya ya kituo husika.
Tuna wataalamu aina nyingi. Kwenye maabara zetu tuna wataalamu waliofuzu mafunzo ya kutumia mashine zetu za maabara, na kwa 100% Huwa wanaweza kutoa tafsiri iliyo sahihi ya vipimo vyetu katika maabara zetu, na pale tunapopata mashine mpya tunawapeleka kwenye mafunzo ambayo yanawasaidia kuweza kutoa tafsiri sahihi za vipimo ambavyo zinatokana na hizo mashine. Upande wa madawa tuna wataalamu wa madawa wa kutosha. Serikali imeleta ajira za wataalamu wa madawa, vile vile taasisi kama hospitali zetu za rufaa za mikoa hizi, na sisi tumejitahidi kuajiri wafanyakazi wa mama waliosomea mambo ya madawa kwa njia ya mikataba kulingana na miongozo iliyowekwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuendelea kuboresha huduma za kimaabara kwa kuweza kutuletea mitambo mikubwa ya kisasa, lakini pia kuimarisha upatikanaji wa vitendanishi ambao mpaka kwa siku ya leo tuna uhakika kwamba huduma ambazo tunazitoa kwa wateja wetu zina uhakika na zinakuwa zina tija kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora ambazo zinaweza zikawasaidia kuhakikisha magonjwa yao yanatambulika na kuweza kutibiwa kwa uhakika.
Tuwashukuru MSD kwa namna ya pekee ambavyo wamekuwa wakishirikiana na sisi katika kuwezesha upatikanaji wa bidhaa hizi za afya. Kwa kweli baada ya kikao hiki tunatarajia mambo makubwa, tunatarajia kwamba wananchi au jamii ambao katika maeneo tuliotoka sasa wataenda kuneemeka na kupata huduma zaidi walivyokuwa wanapata. Kwa maana ya kwamba katika kikao hiki tumejengeana uwezo, lakini pia tumeona changamoto mbalimbali zinazofanya tunakosa kupata huduma hizo kwa 100%. Na hivyo tutaenda kuboresha katika maeneo yaliyokuwa na changamoto ili tuweze kuboresha zaidi upatikanaji wa huduma hizi katika vituo vya kutolea huduma.
Hii ni Bugoma TV. Habari.